Kwa nini tuko hapa leo? Tuko hapa leo kwa sababu tumewaita ili sisi wazalishaji wa nguo na mavazi tuweze kutoa tu kuhusu hili swala. Kama mnafahamu, wiki iliyopita kumekuwa na mijadala mingi kwenye vyombo vya habari na media outlet zote kuhusiana na kukamatwa kwa vitenge na nguo zingine ambazo zinaingia kinyume cha sheria na taratibu. Sisi hatukuwa tumepata nafasi ya kujieleza, kwa hiyo tumeona leo tujieleze na tuondoe, tusahihishe mambo mengi ambayo yaliwekwa vibaya. Katika mijadala hiyo yalizuka masuala matatu, hoja tatu. Ya kwanza, kwa nini magendo yamezidi? Sababu walioitoa ya kwanza ni kwamba ushuru umekuwa ukipanda mara kwa mara. Sababu ya pili ni kwamba nchi za jirani, maana hapa tukizungumzia Tanzania kuna Afrika Mashariki, Kenya, Uganda na zingine, na huku chini kuna SADC ambako ni Zambia, Malawi na kuendelea. Tatu, wanasema hatuna viwanda hapa nchini vya kutengeza nguo. Kwa hiyo mimi nitajikita kwenye maeneo haya. Kwenye swala la kodi, sisi kama wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki na hata SADC, swala la kodi ni swala la jumuiya. Na hapa Mashariki, Afrika Mashariki tunatumia East African Customs Management Act ya mwaka 2005 pamoja na kipengele chake cha ambayo tunaita Common External Tariff. Kwa hiyo nchi zote hizi tunatoza kodi sawa. Hakuna ambaye anaweza kusema kwamba kuna nchi inatoza kodi kidogo na nyingine inatoza kodi kidogo. Tukifuata sheria tunatoza kodi sawa. Kwa hiyo swala la kwamba kuna nchi zingine ziko sawa na zingine haziko sawa sio sahihi. Na nitatoa mfano mzuri tu hapa. Kwa mfano jirani zetu Uganda ambao nao wanalima pamba kama sisi, wao wanatoza kwa mujibu wa Finance Act ya mwaka 2022-23 wanatoza kodi vitambaa $3 kwa kilo. Nguo kabisa za kuvaa wanatoza $3.50. Maana yake nini? Kitenge wax namba 1 uzito wake ni gramu 190. Na kwa sababu ni pamba, hiyo gramu 190 ni pamba, ndio material yake. Sasa tukiangalia bei ya pamba hapo tunaweza tukapata picha kwamba tunafanyaje. Lakini turudi kwanza kwenye hii ya Uganda, ambayo kwa sababu utakapokwenda dukani hautauza nguo kwa kilo, utauza nguo kwa urefu, mita. Sasa kwa mita hicho kitambaa cha kwa utaratibu wa kodi wa Uganda, mita moja inauzwa $1.009. Naomba mzingatie sana hili kwa sababu watu huku nyuma wameshapendekeza kwamba wax kitenge namba 1 wauziwe kwa senti 36 za Kimarekani. Sasa gharama ya pamba iliyomo kwenye gramu hizo, wakati pamba yenyewe kilo moja sasa hivi inauzwa $2.42. Kwa hiyo ukichukua gramu 190 utakuta kwamba bei ya pamba tu iliyomo kwenye hicho kitambaa ni dola 0.4598. Tayari ni kubwa kuliko senti 36 za dola ambazo watu wanapendekeza. Nataka nieleweke vizuri sana hapa. Kilo moja ya kitambaa cha kitenge uzito wake ni gramu 190 na bei ya pamba iliyomo ndio hiyo 0.45 ambayo nimewaambia. Sasa itakuwaje kitenge ambacho kiko tayari kuvaliwa, yani kimetoka kwenye pamba, kimeenda kwenye nyuzi, kimefumwa, kimekuwa kitambaa, kimesafishwa, kimewekwa rangi, kimechapishwa, kimepakiwa, kimesafirishwa, itakuwaje kiuzwe kwa senti Dola za Marekani senti 36. Nafikiri mmeona hiyo point, haiwezekani. Na hapo hatujaweka gharama za umeme, hatujaweka gharama za mishahara na stahiki zote za wafanyakazi na gharama nyingine mingi nyingi ambazo zinapashwa kuwepo. Kwa hiyo tunaonyesha wazi kwamba haiwezekani kuuza kitenge cha waksi kwa ushuru wa senti dola za Kimarekani 36. Hoja ya pili kuhusu kuwepo kwa viwanda. Tunavyo viwanda sisi Tanzania. Kwanza tulikuwa na viwanda 33 mpaka mwaka 2000. Sasa hivi mwaka 2015 tulikuwa na viwanda 17. Leo 2022 tunavyo viwanda 8. Mwisho nitoe shukrani. Nitoe shukrani kwa serikali. Serikali imekuwa ikitusikiliza na imekuwa ikitupa misaada tunayohitaji, ila nikiri kwamba utaalamu wa kutengeza nguo sio mwepesi kuelewa. Kwa hiyo imechukua muda watu kuelewa ugumu wa kutengeza nguo kuanzia pamba mpaka nguo uliyoivaa. Ni mashini nyingi, yani ni hatua nyingi, kwa kizungu tunasema process nyingi na gharama nyingi. Tunanunua pamba, tunanunua madawa, tunanunua rangi, tunatumia maji, tunatumia umeme, tunahitaji wataalamu karibu kila hatua. Hivyo vitu vyote ni muhimu sana. Kwa hiyo tunapowekeza kwenye viwanda vya nguo tunakuwa tumewekeza hela nyingi sana, na kama ilivyo kuwekeza kwenye mashini na vifaa, wataalamu wale wa uchumi wanazungumzia return on investment. Hata ukilima shamba unakuwa umeinvest, unategemea msimu ujao utavuna, utarudisha mazao yako kwa faida. Sisi viwanda, return on investment inachukua sio chini ya miaka 3 mpaka 10, inategemea na aina ya kiwanda ulichonacho. Sasa wenzetu, ukichukua dola ukaenda China unanunua nguo, ukija hapa ukakwepa na kodi, tayari miezi miwili mitatu umeshatengeza hela nyingi sana. Kwa hiyo tunaomba serikali iangalie kwamba sisi wenye viwanda tumewekeza fedha nyingi sana, na tulindwe na tupewe nafasi ya kufanya kazi kwa mujibu wa sheria na taratibu zote ambazo tunazo hapa nchini, pamoja na jumuiya za kiuchumi ambazo sisi ni wanachama.
Alfani Adam Mahmud ni mwenyekiti wa chama cha wafanyakazi viwanda, biashara, taasisi za fedha na huduma na ushauri TUICO, tawi la 21st Century Textile Limited inayopatikana Morogoro. Kimsingi napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutukutanisha siku ya leo ambayo imetukutanisha kati ya sisi wadau pamoja na waandishi wa habari, lakini pia naomba nichukue fursa hii kumshukuru Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia nimshukuru Makamu wa Rais Mheshimiwa Isidori Mpango, lakini pia niweze kumshukuru Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Majaliwa Kassim Majaliwa. Awali ya yote napenda niseme kwamba kiuhalisia hali ya wafanyakazi ni tete, na nataka niwaarifu kwamba kiwanda cha 21st Century, kiwanda cha nguo kinachopatikana Morogoro, kina jumla ya wafanyakazi walioajiriwa ya ajira ya kudumu zaidi ya wafanyakazi 2400. Na hii taarifa niliweza kumtaarifu Mheshimiwa Waziri wa Viwanda, Uwekezaji, Viwanda na Biashara kipindi alipokuja kufanya ziara yake ndani ya kiwanda chetu tarehe 17 ya mwezi wa 9 2022. Sasa kimsingi niko hapa kwa ajili ya kuzungumzia hali ya wafanyakazi tulionayo. Kimsingi kampuni yetu imeanza kusafa, kuhangaika katika swala la uzalishaji tokea Oktoba 2021. Mbali na kukumbwa na matatizo mbalimbali ya ukame uliotokea 2021, lakini kampuni yetu ilianza kusafa katika masuala ya masoko. Na nataka nieleze kwamba mpaka leo, huko awali nyuma, kampuni yetu ilikuwa ikifanya kazi ndani katika wiki zima tunafanya kazi siku 6. Baada ya kukamilisha masaa ya mwajiri 45, wafanyakazi tulikuwa tukipata masaa ya overtime ambayo yanaenda kutuongezea vipato vyetu. Lakini baada ya kampuni kutikisika na swala la Ukosefu wa masoko ambao linasababishwa na uingiaji holela wa nguo, na naamini kabisa hakuna mtu asiyefahamu jinsi gani watu wanavyokwepa kodi na kuingiza nguo kwa njia ya magendo ndani ya nchi, hususan vitenge na kanga. Kampuni yetu sasa hivi inafanya kazi siku 4. Kwa hiyo tumepunguza uzalishaji kutoka 6 days mpaka 4 days. Hiyo ni hatari kubwa sana. Na nataka nikueleze kwamba pia nilimtaarifu Mheshimiwa Waziri wa Uwekezaji, Viwanda na Biashara, Mheshimiwa Dr. Ashatu Kijaji, kwamba kampuni yetu iko inaingia kwenye mfumo au katika swala la retrenchment. Nikisema retrenchment inazungumzia upunguzwaji wa wafanyakazi kutokana na kampuni kushindwa kuzalisha inavyotakiwa. Hivyo basi naenda kudecide kwamba ni bora tubaki na wafanyakazi wachache ambao tunaweza sisi tukawalipa mishahara yao. Sasa kimsingi ukiangalia idadi ya wafanyakazi 2400 idadi ni kubwa sana. Hizo ni direct employment, lakini kuna zile indirect employment. Kuna watu wameajiriwa nje ya ajira ambazo si za moja kwa moja. Sasa tukiwazungumzia ni zaidi ya malaki ya watu. Na nataka niwaeleze kwamba kiwanda cha 21st Century ni kiwanda kikubwa ndani ya nchi, lakini pia ni kikubwa ndani ya mikoa ambacho kinategemewa na wakazi wa mkoa wa Morogoro, wa Tanzania na watu wanaoishi nje ya mikoa ya Morogoro. Sasa mpaka leo hali hii inapelekea mambo yafuatayo. Kukosekana kwa kampuni zetu kukosa masoko inapelekea, kwa mfano, ukienda kwa waziri wa vijana, kazi na sera, anajua juu ya masuala ya mikataba hari bora, collective bargaining agreement. Ile ni mikataba ipo kisheria ambayo kwa mujibu wa kisheria kwamba iko kwa lengo la kuimprove maslahi ya wafanyakazi. Sasa nataka nijitolee mimi mfano. Kiwanda changu mimi ninaenda kwenye swala la majadiliano nyongeza mshahara, annual increment. Nashukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia nishukuru wawekezaji mwaka jana waliweza kutupatia annual increment kwa wafanyakazi, yani kimaanisha nyongeza mishahara. Lakini kwa mwaka huu ninaenda kufeli kwa sababu uhalisia wa kampuni ni tete. Na Mheshimiwa Waziri alipokuja, nimshukuru sana Mheshimiwa Dr. Ashatu Kijaji, aliweza kuokoa ajira za watu zaidi ya 500 ambao mikataba yao ilikuwa inatakiwa waweze kuondoka ndani ya tarehe 30 mwezi wa 9 2022. Kwa baada ya kuja kufanya ziara tarehe 17 na kutengeneza na kuiahidi management namna ya kufanya na nini atakayoenda kukifanya pamoja na wizara yake wakishirikiana na katibu mkuu, naibu katibu mkuu wake Mheshimiwa Ali Gugu, management ilirudi nyuma kwamba turenew mikataba ya wafanyakazi kwa sababu tayari walikuwa washakuwa kwenye mfumo wa retrenchment ambao mikataba yao sasa ilikuwa inaenda, sasa tunaenda kumaliza ukomo wao tarehe 30 mwezi wa 9. Lakini shukuru management pamoja na wawekezaji waliweza kurenew mikataba ya wafanyakazi mpaka Desemba. Yaani mikataba miezi mingapi tena? Mitatu, mpaka Desemba 2022. Sasa nataka nieleze ndugu waheshimiwa waandishi wa habari ni kwamba moja ya sekta ambazo zinaajiri wafanyakazi wengi na Watanzania wengi ni sekta ya viwanda. Vijana wengi, wakina mama, wanawake, hata mheshimiwa waziri alishuhudia, wanaajiriwa kupitia sekta ya viwanda. Sasa kwa namna hii sipati sasa picha kwamba tunaelekea wapi, lakini pia ninaamini kabisa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan akishirikiana na watendaji wake ndani ya serikali ataweza kutuokoa sisi wa Tanzania, hususan katika kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi ifikapo ya ilani ya mwaka 2020 2020 2025, kufikia 2025 Watanzania tuwe tushapata ajira zaidi ya watu milioni 7. Ninaamini hili jambo linawezekana na ninaamini kabisa uadilifu alionao Mheshimiwa Rais na dira alionao katika kuongoza hii nchi, jambo hilo litawezekana na ninaamini kabisa hakuna tatizo katika hilo. Lakini pia mimi niombe kwa niaba ya wafanyakazi wenzangu na wafanyakazi wote wa textile nchini, niombe yafuatayo kwa serikali. Jambo la kwanza, kuweza kushirikiana na wawekezaji kutengeneza sera wezeshi za wawekezaji ndani ya nchi, lakini pia kutengeneza sera wezeshi za biashara. Ndani ya mwaka 2021 sekta ya viwanda Imeweza kuchangia pato la nchi 8.0%. Ukilinganisha na mwaka 2021, 2020, sekta ya viwanda iliweza kupata kuongeza pato la nchi 8.4%, sawa na pungufu ya 0.4. Sekta ya biashara imeweza kuwezesha pato la nchi zaidi ya 8.9%, sawa na 2020 iliyopata 8.7%, ambao pungufu yake ni ukuaji wake ni 0.2. Kumbe unaona kabisa kwamba nchi ina grow, tunaondoka pamoja. Kwa hiyo niombe sana serikali iweze kulitazama swala hili la uzuiaji wa hizi nguo holela ambazo zinazoingia ndani ya nchi. Na mimi pia kama mwenyekiti wa wafanyakazi nimekuwa mfuatiliaji sana wa haya matukio. Ukianzia Tanga, tulianza Tanga, zaidi ya beli kadhaa ziliweza kuingia, marobota kadhaa ambayo iliripotiwa na mheshimiwa mkuu wa mkoa pale Omari Mgumba. Lakini pia mmetazama taarifa iliyotokea Dar es Salaam Kariakoo, marobota zaidi ya 190 yaliweza kukamatwa Tabata. Kwa hiyo kimsingi ukiangalia uhalisia, ninaamini hakuna serikali iko kwa ajili ya kutokomeza wananchi wake. Kila serikali inaangalia ni namna gani ya kuwezesha wananchi wake hususan katika sekta ya ajira. Kwa hiyo kwa machache zaidi naomba nitoe shukrani kwa wafanyakazi wote wa 21st Century, lakini pia nitoe shukrani zangu za dhati kwa katibu mkuu wa chama cha wafanyakazi viwanda, biashara, taasisi za fedha, Comrade Boniface Kankatisi, lakini pia nitoe shukrani za dhati kwa wawekezaji wote, wawekezaji wetu wa nguo waliopo ndani ya nchi, lakini pia shukrani za dhati kwa Mohamed Enterprise Tanzania Limited ambayo ndiyo mwekezaji wa kiwanda cha 21st Century Textile Limited Morogoro. Lakini pia niwashukuru wote waheshimiwa, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kuendeleza na kuendesha nchi kwa dira, ufanisi, tija, wenye maono kwa maslahi mapana ya Watanzania. Asanteni sana.